Mimi ni K2, mtetezi wa Matiang'i, bunge la mwananchi la Githurai main, yani Githurai, bunge la mwananchi number 1 Githurai. Mimi kitu ya kwanza nipongeze wa Kenya, kitu ya pili nipongeze kiongozi wangu Mr. Dr. Okengo Matiang'i, kwa sababu huyo ndugu ndiye anataka kiti ya president 2027. Nimeona wengine wanaongea ongea, lakini ya kwamba je, ni watu ni wawili wanayosapotiwa na opposition original. Aliyeachiwa sasa kiti ya opposition ni Rigathi Gachagua, ndio sasa hako kwa opposition, wakiwa na Fred Okengo Matiang'i, wakiwa na Kalonzo Musyoka. 2027 tuko karibu kuanza rally kukimbia Kenya mzima. Na waomba ya kwamba Wakenya mahali mko, mkiwa kwa manyumba zenu, mufikirie mzuri, mkumbuke ile kitu tuliambiwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Mkumbuke ya kwamba alituambia miezi ni mbili, na ikafika miezi mbili tukaanza kuteseka. Sasa muangalie mzuri, na raundi hii mkikosa kuangalia mzuri, sasa akiingia huyo mwenye ako kwa kiti president, akiingia awamu ya pili, haki ya Mungu, tutavaa tarongi zenye zimetoboka hapa nyuma, tutakaa hata bila nisiongee nimalize, utakaa bila hata namba 1, kwa sababu akiingia raundi 2 Wakenya tutalia machozi. Saa hii ameanza kupembeleza, saa hii ameanza kuongea kuambia Wakenya vizuri, akituambia angalieni 2027. Saa hii munaona watu wakienda kwa makanisa wanapigwa tear gas. Saa hii munaona watu wanalia machozi. Mimi nataka niwaambie wenzangu, Kenya mzima mahali muko, mjaribu kuangalia vizuri kiongozi wa
Yes.
Msikize kama mnasikiza tu.
Kitu ya kwanza ambayo ningependa kuzungumzia ni kuzungumzia juu ya huyu mbunge mwenzangu ameongea hapa, mambo ya Kariobangi.
Yeah, my Gen Zs.
Nataka nimuelezee vizuri na nisikize vizuri sana. Kitu ya kwanza, serikali imekuwa na mtindo wa kufanya maneno na kuwekelea walio mkutano ama walio mahali kwamba hao ndio wametekeleza.
Yes.
Tumeona hizi vitu na yule yeyote ambaye ameishi hapa Kenya anajua mbinu yenye serikali inatumia. Kama kweli wapinzani walikuwa na goons, walikuwa na tear gas, ni nini hicho ambacho kimezuia? Kitu ya kwanza, serikali tumeona hizi vitu na yule yeyote ambaye ameishi hapa Kenya anajua mbinu yenye serikali inatumia. Kama kweli wapinzani walikuwa na goons, walikuwa na tear gas, ni nini hicho ambacho kimezuia serikali to arrest those people ambao walikuwa goons, walikuwa na tear gas wakatupa kwa church?
Nenda kwanza usikize. Achana na
Ni nini ambayo imezuia serikali kushika hawa watu kupeleka kotini and to prove them kwamba ni hao ndio wamefanya nini, wametupa tear gas kanisani? Hiyo mtindo ya serikali kufanya vitu baadaye wanakuja kusingizia wale ambao wako kwa mkutano kwamba hao ndio wametekeleza, wametuzoea. Ukiangalia kifo ya Ojwang, Ojwang wakati alikufa wakaua Ojwang, walikuja wakasema Ojwang anafanya nini? Alijigongesha kwa ukuta.
Amejigonga kwa ukuta.
Hii yule mtu anaitwa huyu wa Kombora ama wapi? Wakati alipatikana kwa kahawa wame kidnap yeye, wametupa kwa kahawa. Walisema namna gani?
Alijikidnap.
Alijikidnap akafanya nini?
Alijikidnap huyo.
Akajitupa kwa kahawa.
Si alikubali alikuwa amejikidnap.
Hii maneno, and let me tell you this. Murkomen, power is temporary.
Huyo alijikidnap. Exactly.
Matiang'i alikuwa very strong. Yaani mazuri yenye alifanya bado tunakumbuka.
Gani?
Mnanipata vizuri sana?
Yeah.
Kama wewe hujui yale mazuri Matiang'i alifanya na wewe ni Mkenya, pole.
Ni River Yala.
But mimi nataka kuambia Mr. Murkomen, power is temporary.
Yes.
Fanya leo, ujue kesho ni wewe.
Ni mwingine.
Nani alijua Gachagua anaweza tupia tear gas?
Hakuna.
Na alikuwa deputy president?
Hakuna.
Na wewe ni internal minister. And let me tell you this, Mr. Murkomen. Sheria ya Kenya inachinja pande zote. Wakati utakuwa powerless, my friend, wakati kitakupata, utapiga nduru, utalia, na sisi wananchi tutakuangalia, tutanyamaza. What I would like.
The government is this. Hakuna kitu inakuzuia kushika mtu ambaye amefanya uhalifu. Hii mambo yote mnafanya mchana, sisi tumesoma vizuri sana, hata kama hatuna kazi tuko na akili. Mambo ya kufanya vitu baadaye kusema eti wale ambao walikuwa kwa hiyo mkutano ambao ama wale ambao walikuwa mahali fulani hao ndio wametekeleza. Ni nini ambayo imewazuia kushika huyo mtu? Then prove that person to court kwamba ni yeye amefanya. I'm very disappointed. Thank you very much.
Mwenye alisomea mimea, mwenye alisomea wanyama na kumanage pesa imekuwa shida, because there is no way tunaweza tatua shida zetu kwa kutupia watu pesa kama kutupia mfupa, kutupia mbwa. Mimi ningemalizia hivi, kuna mambo ambayo yametendeka hapa Kenya, mambo ambayo yametendeka hapa Kenya. Tumemaliza na uchaguzi, watu wameapishwa. Nimeona Philip Aroko, nimeona Philip Aroko aliyekuwa anapigania kiti cha Kasipul akisema kwamba ako na full evidence kwamba alikuwa na tallying center, kwamba yeye alipigiwa kura 30,000, Boyd Were alipigiwa kura 8,000, they changed. Tunataka hivi, kama mambo ambayo anayasema ni ya uongo, the IEBC, kwa sababu ameisema kwa national television, the IEBC kwa sababu ndiyo inachafuliwa, to take action. Kenyans are going to lose trust. I'm telling the people, the candidates who lost the election, kindly, I beg you on my behalf, endeni kotini, let us see justice. Hata kama haitaonekana, tuone kwamba justice imejaribu kutaka kuonekana. Wanabunge we, wanabunge we, naambia Wamdende, mumetuambia several polling station kulikuwa na ukora mwingi. Tafadhali endeni kotini, wameapishwa leo. Na ule Mkenya ambaye haelewi sheria, ule Mkenya ambaye haelewi sheria, mbunge anaweza fanya miaka 4 na evidence ikitokea wanaweza mtoa na hiyo miaka 4. Mbunge anaweza fanya hata miaka 4 na nusu, hakuna kitu ina stop. For me, with my background in law, ningependa justice to be done. Nikiongelea kuhusu maGen Zs, tafadhali msilaumu maGen Zs. The Gen Zs ni watoto ambao ndo wanashika kura, majority of them. The Gen Zs could not vote. Mjue kwamba mtu who vote 6 months to election, there was no way maGen Z wangeshika kura waende new applicants wapige kura kwa 27 November election. And the Gen Zs are determined. The Gen Zs intention yao, the intentionality of Gen Z is to change this country. They don't want to go back to the tribal cocoons. Wanataka kuanza na kichwa. Mjue kwamba katika mlolongo wa magari, gari ambalo huwa linachelewesha msafara ni gari la mbele. Gari la mbele ni President William Samoei Ruto. Asanteni.
General, twende. Mimi ni General Peter Maina. Vile ningesema ni mambo ya Ruto. Tusema sijui Singapore. Ni kicheko hata hatuwezi tu. Tunaweza cheka kwa maana wewe ndio utapeleka watu kwa Singapore. Ni aibu sana. Afadhali ukisema wewe utaondoka, mtu mwingine akalia hapa. Ikiwa mbele inakushida. Ikiwa kulinda Gachagua na unatuma goons na serikali yako inatuma goons. Kweli hiyo ni kicheko sana tukisema Singapore. Singapore sijui ni kama illusions. Ni